Mali ya watu wa Bungoma na watu ya Kakamega. Na ukiangalia ile bei hiyo shamba imekodishwa, hiyo ni unyang'anyifu, ni kuibia wakulima mchana, kwa sababu ile bei imewekwa ya kukodisha hayo mashamba kwa miaka 30 iko chini sana. Kwa hivyo niseme kitu ya kwanza ni kuregesha hizo faktoria mbili kwa wakulima wa Mumias na wale wa Nzoia. Number 2 ni kujaribu kuongea na wakulima pia wafanye kitu inaitwa diversification, wasilime miwa peke yake. Mimi najua wanalima mahindi kwa sababu ya kutumia kama vyakula na maharagwe, lakini tungependa kuwahimiza na kuwaletea seedlings ya avocado, ya wakuwe na crops zingine ambazo zinaendelea at the same time. Ile miwa saa ingine imechelewa, ile plant ya kwanza saa ingine inachukua 24 months na mkulima anangoja. Ratoon 1 inachukua karibu miezi 18, Ratoon 2 inachukua karibu mwezi 14, mwezi 12. Hiyo ni muda mrefu sana mkulima akiwa amengoja na anakula, ako na watoto na wasomesha, ako na mahitaji ya kila siku. Kwa hivyo juu na hii ukulima wa miwa, lazima tukuwe na mpango ya kuhimiza wakulima katika mkoa wa Magharibi wakubali juu na miwa, wakuwe na cash crops zingine na food crops zingine ya kuwasaidia wakingoja ile harvesting ya miwa, na ile process iko mrefu sana ya kusiaga hiyo miwa na kuwalipa. Kwa hivyo hayo ndio mambo ningetaka kuona ikifanyika juu ya ukulima katika sehemu hii.
Okay. Mheshimiwa Gachagua, labda majority of the youth ama sisi kama youth huwa tunafeel kwamba well, I don't know what's your plan for the youth in terms of employment?
Unajua hii ni wakati wa vijana, na hii vijana wetu wa Gen Z walitufundisha mambo muhimu na ya maana sana, ya kwamba vijana wasiambiwe ni viongozi wa kesho, wasikubali. Vijana ni viongozi wa leo, si wa kesho, na kwa wingi ndio wengi. Au vijana wakijikakamua na waamue ya kwamba watapigania viti za uongozi na wapendane na waunge mkono vijana wenzao, hizi viti karibu yote watachukua. Watakuwa ma MCAs, watakuwa ma MPs, watakuwa ma senator. Ndio.